Mambo vipi mwanafamilia wa The Platform, ni kukaribishe katika channel yako pendwa kabisa The Platform. Yes, leo nimehamasika kukuwekea mazoezi liheso ambazo wanafanya Essence of Worship, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea siku yao muhimu kabisa, siku ya live recording The Night of My Worship itakayofanyika tarehe 16 ya mwezi huu wa 6 2023 katika ukumbi wa The Superdome Masaki. Yes, na milango itakuwa wazi kuanzia saa 11 ya jioni. Yes, waimbaji mbalimbali wamealikwa akiwemo Joe Mettle kutokea Ghana, lakini yupo mwimbaji kutoka Kenya Kestini Mbogo, lakini wapo pia waimbaji kutoka hapa hapa Tanzania. Yupo Paul Clement, yupo Dr. Ipyana, yupo Boaz Duncan. So can you imagine itakuwa ni siku ya namna gani? Itakuwa ni siku ya upako na kuhudumiwa, lakini na kuburudika na muziki mzuri. Kama unavyojua Essence of Worship huwa hawana kazi mbovu. Nitarajie tu kukukuta katika ukumbi wa The Superdome Masaki siku ya tarehe 16. Yes, hapa ninaenda kuweka mazoezi rehearsal ambazo wanazifanya katika studio zao Essence of Worship. Lengo la kuweka rehearsal hizi ni wako watu wana vikundi wanatamani kuona vikundi vilivyofanikiwa katika industry ya gospel, wao wanafanyaje mazoezi, wanafanyaje rehearsal zao. So naweka hii ni makusudi kabisa ili wale wanaohitaji kujifunza waweze kujifunza, lakini wapate kuhamasika na kupiga hatua zaidi katika hili jambo la kuhudumia. Basi tuendelee kupambana kuhakikisha huduma inafikia watu wengi zaidi. Yes, basi hapa nakuwekea rehearsal hizi za Essence of Worship Ministries. Kama unavyoweza kuona hapo wanafanya mazoezi ni katika studio zao. Nitaweka, utaona rehearsal tofauti tofauti. Naam.
Somebody scream for Jesus.
Naam, kama unavyoona, kama nilivyokuonyesha hapo juu, hayo ni mazoezi ya Essence of Worship Ministries. Jambo moja la kipekee sana ambalo nimelifurahia ni kwa namna ambavyo wanafanya mazoezi, inafika katikati wanajikuta watu wote wameanza kuomba. Yaani inaonyesha ni jinsi gani kuna uwepo wa Mungu mahali hapo. Na naam, hayo ndo mazoezi ya Essence of Worship nimejaribu kukusanyia na kukuwekea hapo ili uweze kujifunza. Kuna kitu naamini umejifunza, kama ni mpigaji au ni mwimbaji au ni back vocal au ni soloist, basi kuna kitu umeweza kujifunza, au ni music director au ni mwongozaji wa waimbaji, basi kuna kitu umeweza kujifunza, hata kama ni kidogo, hicho hicho kina thamani sana katika maendeleo ya huduma yako, maendeleo ya kipaji chako. Basi kitu cha pekee ambacho mimi nimejifunza ni maombi yana nguvu. Tusisahau maombi hata wakati wa maandalizi, kwamba kile tunachokipika basi tukipike katika mazingira ya maombi, ili kusudi watumiaji au walaji basi wakapate uvuvio ambao utatokana na maombi wakati tunafanya maandalizi. Basi ndo jambo la pekee ambalo nimevutiwa nalo kutoka kwa Essence of Worship Ministries, maombi super powerful. Yes, sina mengi mpaka wakati mwingine. Ni kijana wako Augusto Tabibu. See you, bye bye.